Hali ya wanadamu siku ya Kiyama pindi atakapopokea kitabu chake.
Inshallah. Hali ya wanadamu siku ya Kiyama pindi mwanadamu atakapopokea kitabu chake. Hutuba hii ilitolewa hapa hapa membar katika msikiti huu, katika membari hii na Sheikh Nurdin Kishki. Kwa hiyo kijana huyu ndio ambayo anataka kuiwasilisha kwenu inshallah, dakika 5. Yaani sio lazima umalize hotuba, unakata kwa sababu ya muda, watu wana shughuli zao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Ya man ja'ala fi as-samai buruja وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وجعل الليل والنهار خرفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله. وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، خير من أنذر وبشر، وبدين الله الحنيف أمر بالمعروف ونهى عن المنكر. سيدي أبو القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن فدعوت واهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقرب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عصيا. Ndugu Muislam, wapenzi wa Mtume Muhammadin, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamuasi Allah jalla fi ula. Wa amma mawdhu'u khutbatna al-yawma unwanuha yaqul halu al-insan yawm al-qiyamati hina yastalimu kitaba. Anwani ya khutba inasema hali ya wanadamu siku ya Kiyama pindi atakapopokea kitabu chake. Ikhwat al-iman, alkitabu naw'uhu wahid. Ndugu Muislam, kitabu Kitabu kimoja, aina yake ni moja. Imma an yumla dakhiluhu hasanat am sayiat. Kitabu hiko kimoja, imma ndani yake yaandikwe mema au ndani yake yaandikwe mabaya. Kitabu ni kimoja. Wa amma nnasu nawan, ama watu siku hiyo watakapokabidhiwa vitabu vyao watakuwa katika sehemu mbili, watakuwa aina mbili. Faminhum man yu'ta kitabuhu biyaminihi wa hum min ashabil janna, miongoni mwao hao wawili wapo watakaopewa vitabu vyao au kitabu chao kwa mkono wa kulia, hao ndio watu wa peponi. Wa minhum man yu'ta kitabuhu waraa dhahri, na kundi la pili ni wale watakaopewa kitabu chao nyuma ya mgongo wao au kwa mkono wa kushoto. Nyuma ya mgongo na mkono wa kushoto ni kitu kimoja, na insha Allahu taala tutafahamu katika hotuba hii ya leo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Isra anasema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Wa kulla insan, na kila mwanadamu yeyote yule, awe Muislamu awe asiyekuwa Muislamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, hakuna haja ya kuikwepa kitabu chake. Kitabu kitamng'ang'ania, kitashika shingo lake, kitamkaba. Kwa maana atake asitake atapokea kitabu kwa nguvu. Kwa maana atake asitake atapokea kitabu kwa nguvu. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba, na tutamtolea siku ya kiyama kitabu. Yalqahu manshura, tayari ataikuta kitabu imesha ya kufungua ile kitabu. Allahu subhanahu waftahu lahu binafsihi hadha alkitaba, atamfungulia yeye mwenyewe kitabu kile. Yalqahu manshuran ay maftuha, tayari ataikuta imekunjuliwa. Nini matokeo? Iqra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, kitabu hiki leo kinakutosha wewe nafsi yako kuelezea kwamba ni mtu wa wapi. Ni hesabu tosha kitabu hiki, hakuna haja ya kuambiwa na mtu. Soma matokeo ya mtihani uliyoifanya. Hii ni katika surati al-Isra. Imma katika surati al-Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fi wa yaqula kabiratan illa ahsaha wa nukhriju wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona siku hiyo waliofanya maovu, waliodhulumu nafsi zao, waliomasi Mola wao, mushfiqina mimma fi, wanachanganyikiwa hata kabla ya kitabu hawajakiona. Tayari washanyongea, wameshaharibikiwa kutokana yale yaliyomo ndani ya vitabu vyao. Kisha anasema mali hadha alkitab, baada ya kufungua sasa aliyofanya madogo mpaka makubwa akayaona ndani ya kitabu, anasikitika na kusikitika na kusikitika na kusema mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, haikuacha dogo wala kubwa lilolifanya. Hata hili limeandikwa. Nilikuwa nafanya masara mimi, akili yangu haikunipelekea kuamini naweza nikaandikiwa mpaka hiki kitabu kina nini. Hakikuacha kitu kikubwa wala kidogo. Mwenyezi Mungu anasema wawajadu ma amilu hadira, watayakuta yote waliofanya yako mbele ya macho yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, abadan, Mola wako hawezi kumdhulumu mtu wa aina yote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu.